Bino tulalu unole motenda aline Jile wa Selemani, president wa Bashekombe, na bino tulimolocha kama tulalu lwa witumwambaka uli mubuchi bwa Ditone. Kuno Ditone i mwana wa Vincent Sango. Na bino tayari tushile yano ilusuku lutuchi amtu bino sasa. Twakanyamanga lumbaka tuli na umati wa batu bachwa utusibya, tuli na babungwe bose bale yano bitwa na machi, kanisa shile tayari na bange bajirani bose bashile yano. Na bino saa chishimuto cha kwila cha betwichi amtu saa 5 ichitalupanga shi ita chachilu kidogo lumbaka lwa betwi kombola na bamuchu wake wa shingendo. Na bino twayo itatua amwisho ala ikabelewe mbuchi ya msao umuchunge na ibabwila nibo tusu uya umachi. Twaonda tumubwele eyo ulumbaka ilubalio lwa miambo ya machi obino na tayari saa chaenea tusu ita sa seremoni ya ibada na ikililila mpaka umachi. Twaita mwakole manga ubatu bose bale ano na tubundane bino mpaka yocha ino seremoni umwisho.
Batumungu bale mangai, bachwechwe bale mangai, babifulu uchu bale mangai, banaloba he bale mangai, balohobe bato panda bale mangai. Neno ese ya mambana male, neno ese ya mambana male, batumungu bale mangai, bachwechwe bale mangai, babifulu uchu bale mangai, banaloba he bale mangai, balohobe bato panda bale mangai. Wana ya osola maibelwa twao, wana kama mchwe ibelwa lao, wana kama mda ibelwa la babotwa.
Wamawaya tushiele chwa isemba ijana nobe shietaelo luu enyama ngungu ta ekyo sekwa ta ekyo lembwa ta ekyo okwa na imo yose ombe aonda ube usomba bechu ta ole bituna eka tusola ngu uyangana bechunete twamonane lombo lusuku mekyumboka ya babeka angata twachima mitema twachulwe bikeke n'ababuchwa netu bibe bibi.
Tata wana mawane mawane wachikaji na ukwe. Tata waya tata wane tata wane tata wane. Sike no etabile yine na malongo mana chikwa na monyine. Yo no ya ole yine bana beto. Ngambelele beto bana na wayine na jikala na ukwe. Yo.
Hii siku umeinua kutoka chini na ukakamilisha mpango wote wa siku, kwa sababu wewe ni Mungu, na kwa kuwa hivi ndivyo ilikupendeza, sisi basi tunasema jina lako lisifiwe. Tuko hapa katika hatua ya mwisho ya kuagana na ndugu yetu kwa mwili wake ambao wewe tayari umechukua nafsi na kutuachia mwili ili kwamba uende tukapumzike kwa nafasi ambayo umemwandalia. Kwa sababu ya hiyo, programu inaanza rasmi, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako. Anayeongoza na kusimamia vipindi ni binadamu wa kawaida mwenye asili ya mapungufu. Umuongoze na kumtawala wewe. Wewe peke yako uandae mazingira, ukubali kuwepo pamoja na sisi, usekiri moja na wewe katika hatua zote. Hivi basi, bariki programu zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Hakuna aliyemwongezea hata senti moja ya sekunde ya uhai wake. Na Mungu huyo huyo amekusudia katika mpango wake wa tangu milele kwamba tarehe ya leo tukusanyike hivi kwa ajili ya kuagana naye. Sasa unatakiwa ujifunze jambo hapa. Wakati unapoona picha kama hii, ruhusu mazingira ya ibada yawe mazuri. Huyu amekufa katika Kristo, maana alimpokea, akamwamini na akabatizwa. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo hapa, haya mambo ya madhehebu yasikufungi kwamba ni wanani wale. Ndio unakosa kuimba wimbo kwa sababu sio dhehebu lenu. Mungu hana convention wala hana kontra na dhehebu, halijui. Yesu analijua kanisa la wale waliomwamini. Kwa hiyo kama uko Mkristo hapa, shirikiana na sisi katika hili tutakalolifanya. Sisi ni kanisa la Biblia, moja katika makanisa ya Kiprotestanti kama vile CEPAC, Methodiste na wengine. Imani yetu ni moja, wokovu ndani ya Yesu Kristo, ubatizo wa maji mengi, na tumaini letu ni kwamba Kristo atakuja kuchukua walio wake kutoka makaburi. Kama na wewe unaamini hicho, tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Basi bila kupoteza muda, tumekwisha kuomba Mungu, tunakwenda katika kipindi cha kuimba. Tafakari maneno ya wimbo. Tutaalika waimbishaji wetu waje hapa watupe nyimbo mbili za wokovu na tuimbe sisi wote kama watu wenye tumaini na waliookoka. Karibu.
Siku chache na wataipewa zawabu na taji ya uzima. Ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watafufuliwa, wote wataingia mbinguni pamoja na Mwokozi. Nangoja, ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa.
Jua hilo ndo tumaini letu, kwamba siku moja japokuwa tutakufa, mwili huu utaharibika, lakini tunatumaini kwamba siku moja mji wetu huko huko mbinguni, na si mbali, ni karibu kabisa. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndo tumaini tulilo nalo. Ndio maana hatuna machozi sisi, tuna furaha, kwa sababu hata mbinguni kuna furaha juu ya mtu mmoja mwenye dhambi akitubu. Ikiwa mbingu itafungua mlango kwa ajili ya mtu mmoja, kuna furaha kubwa. Haleluya.
Amen.
Jamaa la Babungwe lyatenda nibo mwakole ubenu bose bashika miolwa na ichutu kyambilila hano umwechi ono itu mwana utusele twa unda manga luno lusuku atushika na benu mashika yake yenu miambo mwachwa lumbaka twele echewe amuchunge twaita mwakole manga yalubali o tubucha mwambaka achosoma akalamo mwahungwe o na betu twashitende inwa angana usoma walamo ya ibundi. Karibu.
Benu miwechi, tuli ano juu isoma alamu auno ndoko yetu atushika. Twanja na mena. Uno wetu mwambaka atushika ashimukia ulo mena Msaselwa Heri Sango. Seke iyewe Sango Msewa wa jamaa la Babungwe, nyumba mwano ebashe Kombe, bashi Msaselwa. Inyake abile mubuchibwa Maua Masa Bitomwa wa jamaa la Bashinyendo. Uno mwambaka wetu atushika alobuchwa mboka ya Bondoki tarehe 6 cha mwechi wenachi mwa wa 1982. Benu miwechi. Ikonda. Uno wetu mwambaka alokonda wa kimachi umu, mubuchibwa ochina la Moshi Nundu wa jamaa la Bashisembe, jamaa la Babungwe, nyumba ya Bashinondo. Benu miwechi. Masomo. Uno ndoko yetu alosoma masomo ma msingi o EP Kabondozi awa Banda, anapata o certificat, na kisha ao aluyunga na shule la sekondari Institut Alemp, alo etale mia 2, kisha ao uya Nyarugusu, ula Nyarugusu talo endelea chalonge masomo ma kawaida, me alotumia formation ya mia 2 ya technique mécanique. Ibota. Ndoko yetu 10 Tonnes alobota bana banachi. Mwana wa mlume umo na bamachi basatu, na bose balewa. Benu abechangifu. Baada ya ao, ndoko yetu alobota bange bana basatu. Wa mlume umo na bamachi babele, na bose balewa. Kwa ujumla, ndoko yetu ashika bana mwenji, na ile yetu etwafurahia. Tochi. Uno ndoko yetu abile kwanza mlemi, ashile maçon, ashile mkechi, na bibyo bibyo ashile arbitre. Benu miwechi. Malwachi. Ndoko yetu talwala manga. Talwala manga, alungwa mweko tu, tibikungwa kila mtu mweko tule sawa. Baada ya ao akilopemwa, ole akilopemwa, anayomone ali na sumu. Anamona ali na sumu, ananjipata madawa ma asili, na mekiongo bibyo bibyo, me ali yaloendele iba ya sona, tolo ewala nondo, na talobo wa muda wa manga sana. Tolo lusuku lwa anachi, ndoko yetu 10 Tonnes anawa. Benu miwechi. Ano ese aishi mia manachi nenachi. Kwa hiyo betu jamaa la Babungwe, twatakia ewe mapumziko mema. Amin.
Eno ebonde tusotenda eno. Luno lusuku tulimuchia 10 Tonnes. Na eno ikandalo ito ubane iwano yanji chochu mbeshi.
Na luno lusuku lutoli mu mchia tusebano longe lwainga twasebe ano lwa kwanza na lusuku lwa Abele iluto osaluto lwa onu mwechi. Eto na umule ete bino bitomumona luno lusuku lwela etwake mweko au wake amachi ema ale na ale oo tunaisemba longe lo lusuku lwa Abele mwacho tukyambelela muno ngimolo wi osaluto lolo lusuku lwa Abele tueta lusuku lwa Abele tubale anasa mwenji twashitwakelelela oo eyo esilemba i osaluto itabele miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa familia kwa kuweza kuwa wafupi kwa maneno ya muhimu zaidi. Tunakaribisha kwa nafasi ya pili baba mzazi wa marehemu, ana neno maalum kwa ajili ya ili tukio na kwa umati. Karibu.
Jambo kwa wote. Mtanisubiri kidogo, mnaniona nasimama, lakini niko kama vile kiti. Huyu Heri Msaselwa Sango ni mtoto wangu. Mama yake alifariki kwa ugonjwa wa mlambo. Kwa leo naye mtoto amefariki kwa njia ya sumu. Neno langu la pili, hawa wanaotenda hivi, Mungu iko tayari kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Ingalikuwa heri wawaendee wale wakubwa wa kanisa, wawapokee, wamfuate Yesu Kristo na waachane na hali hiyo. Tendo langu la tatu, kijana wangu alikuwa mshauri. Wakati kuna mzozano kidogo ndani ya jamaa, anatukusanya pamoja na ule mzozo tunaumaliza. Na kama huu mzozo ni mkubwa, anakusanya wale wakubwa wangu, wadogo wangu, na tunafika kwa nyumba na tunamaliza mzozo. Lakini leo sitakuwa na mshauri. Neno la pili, unaniona ya kama nakuwa mtu mdhaifu. Ameacha watoto, ile nguvu tena ya kuwashughulikia wale watoto itatoka wapi? Na ndio maana katika kitabu cha Busara ya Sira kinasema ya kwamba ukiwa unamtumikia Mungu ukubali kupokea majaribu. Mimi haya majaribu nimeyapokea, lakini hayatanitenga na Yesu Kristo hata mara moja. Na sitaenda huko na huko, nitakuwa imara katika kanisa. Asante kwa
Mzee ametulea vizuri sana, ametuacha familia na kuko upendo yenyewe alituonyesha. Mimi nina miaka 20 na sikuwahi kuona mzee wangu anarumbana na mamangu nyumbani, sikuwahi ona, na hili linijenga sana. Ba kinaweza sema kwa niaba ya watoto, chenye naweza sema kwa niaba ya watoto, tunamtakia maisha mema. Mungu amzidi kumlinda, amlaze mahali pema peponi, na alipo azidi kutuombea. Tunadhani, tuna imani mzee bado anaishi, azidi kutulinda ili malengo yetu yaweze kutimia, sababu hakuyatimiza malengo yetu. Ni hayo tu. Merci.
Mbele ya kuwa refa alikuwa kwanza kocha wa Muungano. Ndio maana umeona Muungano yuko hapa karibu yetu hapa. Baada ya hapo kazi ya ukocha akaacha. Ditone akajiunga na sisi marefa mnamo mwaka wa 2017 mwezi wa 9. Huo huo mwaka hivyo Ditone akaanza mafunzo ya urefari, katika lugha ya Kimombo formation yake ya kwanza hapa kwetu Mboko kwenye shule la msingi pale Odari. Formation ya Ditone ilikuwa ni ya mwezi mzima, akakuwa arbitre formé et qualifié ainsi que breveté, juu alipata brevet yake katika kazi ya urefari. Ditone huyu alikuwa refa kweli kweli kama mimi, kama hao wote ambao mnaona hapa. Katika marefa wa tarafa la Fizi wazuri, sio ngo kwa sababu alishakufa ndio tumtape. Kizuri husemwa na kibaya hutupwa. Huyu jamaa alikuwa ni refa kweli chapa kazi. Ditone alicheza championnat nyingi, Ditone alicheza tournoi nyingi, naanzia hapo hapo ku tournoi. Ditone alicheza tournoi yake ya kwanza iliitwa tournoi Adepaye ya ndugu zetu wa shirika la Wanyamulenge. Hiyo tournoi ilichezeka secteur mzima. Tournoi yake ya pili ni hiyo hiyo ya Adepaye, edition yake ya pili ilikuwa 2018. Huyu Ditone marehemu ndugu yetu, tournoi yake ya tatu ni tournoi Kamu Cup ambayo ilikuwa hapa kwetu Mboko na pale Baraka 2021. Ditone ndugu yetu hakuregea. Tournoi yake ya ine ilikuwa ni tournoi ya Sisa Wanumbe pale hapa hapa Mboko. Tournoi yake ya tano na ndiyo ya mwisho ni hii ambayo ilichezeka mwaka jana ya Tanganyika Cup. Mechi kubwa ambazo alicheza katika kazi yake ya urefari kuanzia kuanza hadi hapa ametoweka. Mechi kwetu sisi kuwa kumbukumbu yake. Mechi ya kwanza ni fainali ya tournoi Kamu Cup Pamboko ambayo ilipambanisha timu mbili vigogo, MA Mbondo Flambeau ya pale Baraka na timu ya Nyuki hapo Lusambo. Fainali hiyo wengi hapa wameiona na kuishuhudia, ni yeye ndo alikuwa kati. Mimi nikawekwa nje, yeye akapewa apige kipenga katika hali tu ya kuna yeye kumkuza asogee mbele katika kazi. Mechi yake ya pili kubwa ambayo sisi wenzake tunamkumbukia eko ni mechi ya Clasico ya Nundu Sporo na Cafe hapa hapa kwenye uwanja wa Ambatobe. Matokeo Nundu ilipoteza. Hizo mechi mbili ni mechi ambazo sisi wenzake marefari tunamkumbukia hapo. Ndugu yetu katika kazi ya urefari alikuwa hana mchoko mchoko wa kazi. Urefari ni kazi wa kujitakia. Sio kila mtu ambayo anajitoleaga kuwa refari. Wengi hapa wanakimbia kazi ya urefari. Katika kundi la soka, chumba ambacho ni cha watu wasiokuwa wengi, wenye kutukanwa, wenye kudharauliwa, ni sisi hao marefari. Hatubaki wengi. Lakini tena sisi ambao hatuko wengi, kwa leo tumepigwa bombe, ndugu yetu ametuacha. Bwana tuhurumie sana. Tumebakia kuwa wachache sana, ndo sisi hapa tu, na kazi ya urefari ni nyingi sana. Tukiangalia Kabondozi tu hapa, wachezaji walioko hapa ni kama 2000, ila refari tu walikuwa ni wawili wa Kabondozi. Hivi tu amebaki mwenyewe ndugu yake huyo hapa. Mboko kuna wachezaji isiyokuwa 800,000, lakini marefari wa Mboko ni watano au tu wa saba. Ditone ndugu yetu katika kazi ya urefari alikuwa hakatai designation ile ambayo tunasema katika lugha ya Kiswahili, ukimtuma aende piga filimbi fasi fulani, alikuwa hakatai sana. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa napenda sana nikiwa na filimbi yeye awe na kitambaa. So kazi yake ya kitambaa ilikuwa kazi nzuri sana, lakini mapenzi ya Mungu kwake imetimia. Miaka yake ya kazi ambayo alifanya nasi ni miaka 8 na miezi 7.
Sawa kwanza otumoshima yosakya tumusakya kwanza pole ufamilia ya Shikwa na mwambaka mneto. Shieta tumushima totendelonge betu mboka ya Bondoki nte oluvaka twauzuni amanga. Tamumone nose benu wazee iba huzuni pia na mboka twauzuni amanga ongela ya luvaka. Kumbe eno etu yacho nosenge tomona yaendelea. Mtu tamulwala mshumo wa ichichi fya, ichichi fya, ichichi fya. Sasa oto mtu yashika ya shiita mzee aendelee. Aole mpaka umake malengo. Lakini lusuku lwashingele mawo uwanjile wenja luchele mpaka uluchala. Msao awile. Bechu luvaka lwa Bondoki tuki ubatule mujuwe ni watilichana. Nno wapata tatizo chambelila ewe ntuve na usanga meshi n'ubumbi. Shieta uhu nno wapata tatizo ohitola luchi ondalo. Ohitola njanja omweya. Bio vito tabile wangene. Eli angene ole mnove yasena ule. Twalukanga nisau tenda niwe tatoshi mango tangazana ovilulu. Iyanja lulusuku luge twakangula. Twakangula na mutu kabele mato. Decision kwanza twayenda twana osoma so tumia acho ilulu wana ema. Twakangula etu aba imango otenda na ano totenda na tosotenda. Tutende. Twalwandea Mapendo wa Minyanga o elelo ya kwanza ya Kinyanguli sangale hano au mberanga tale ao imwa yovela yomboka. Otumia achi anatole njanja na bomba ana yomweya. Elelo ya abele twamande ya wa maelijo. Anatole njanja ana ya omweya. Elelo ya asato twamande ya wakarida anashika alaka ile mwenye toleo amuchombola na ehi cha franga nile mu ochwa. Na maana o. Kumbe twatenda wino. Bechu na ake twalulana. Bechu na ake twalulana. Angasi motoka yela kemi ongolo ale. Tosi we imo wabi wanapata tatizo, bazene tuwata mbele laine. Ovitumu mbele lana. O eli. Ele mu oya, karibu o ele hano. Lakini bechu na ake twalulana. Amona bechu imango bandi ya safari chisatu mpaka uchinachi. Talimu ochamu yake mweya, ashendele na wake mweya. Bechu twawa.
Benu migwechi. Uchina lya bakibucheyo Fambu, manake eli numba, numba Babungwe tu numba. Na Babungwe ite numba, chinge numba cha Babondo chalo uba na misangano ya sania, na byalula mbichanga bitwalu ijana ase Bukavu na marehemu Malanda Obonga, unubile représentant légal u CADAF, na pia Ambe na kadhalika, tuijana asi tena nibo ata bana mango buchibwa, makema wanga, mumango kumbilichibwa, indi Babungwe babe na emo. Migwechi. Na mwene ombana watilicha bechu, Bukavu twana longecha Babungwe isangana, anuma tu o Abubila, tu eta antenne ya Bubila, axe ya Bubila, axe ya Tanganyika, ebile ya imanenwa na marehemu Yalala Mbumbwe, na luno lusuku imulombolwa na mwenetu Gilles, axe ya Balaa ili mulombolwa na Prince. Ledishimibwela beno nibo, nao sale bana ba Babungwe iba na emo, imkolo wa ulu utwaichile, lumbaka lwa batwimanyana. Beno migwechi. Omya ibundi lelitena nibo, umabyele, umaya, umigwechi, batu bose bamango uba umuchunge, na enamo nano yasoaka. Wetu kwamba kwa tushika ali wikombe, Mweneto Mboko iwaimanena elelo. Eyo ele chumbichumbi asowaka. Tumushima isemya nibo bala ba ele mwitutukwa nayo tola mabo makulu numa omanye nibo tuli mshi omuchunge na toshiumie mshi walobochwa mba taulu wikiona nibo obuchwa laki. Mwene omba luunda obuchwe mbungwe na ungwe Butamba na makene maiba mbungwe. Mibwechi kula anga wabana iyana waane ndutaki omona suku chose lusuku lwa osa wa ose lakini ola wa mtu. Mibwechi. Twaeta mwakole manga achi aeta benu Babungwe ano na balya bange twasemya ebo batu bakililile bibyo. Ano ale enge etu ileo Babungwe tusangana lusuku lwa kwanza tarehe 30 cha uno mwechi na saa 2 bwana presida wa axe ano yakekya na yake biro kila numba ya Babungwe ucho batubanga na cheno invitation ale na bwenge bose bwiulicha benu eukyo msao. Wiwe elela uchina lya Babungwe bose na eno ibunde twatenda mwakole ubisambo byose byachwa ano ichutumi ila makulu. Twatenda mwakole ulubunga. Twatenda mwakole o beto ba olo basango bale ano na beto bato bashimwenda bale ano na binge bibunde byose bya Babembe bi eki ano, Bainyendo, Bafulelu, Bamushi na bilongo byose bya Kongo bile ano. Twatenda mwakole umule ichutumi ila makulu na mukelelele bibyo, mukelelele bibyo bimwa eta ano biechwe na meshi kwa unge na meshi wake kwa unge. Tumushima ikekya nibo luundo luno lukelelele na toba muchunge byamanga bielu echwa tebe mikwechi nose na nga ulibuya tolochi tuli mshomo, anga ulibubyele tuli mshomo chunge. Mwene ombe aba muchunge neto ebunde ya Babungwe ekelelele mpaka lusuku lushitu inda Yesu lubunga lwake na bibunde byose bya Babembe ne byonge bikelelele emo na luundo lwa batu ba Tanganyika bikelelele. Mwakole manga.
10 tone ashaiki fundo nishi mutumi anake na ashaiki ntonishi na onda sana. Aiki ntonishi mutumi anake na ashaiki ntonishi na onda manga sana. Sasa ashaiki na manga mitenda. Natenda manga nte mwana obengere. Ndoba na msaada kidogo wisadia waki mwambaka uki washikala imalizile masomo mose mashi masomo.
Ule examen na bihusike kama pasta ubasha. Mbaka bawampila mboka ile yao tatwike kama ubasha. Mibwechi? Msawo wa kwanza uli nibwe uno mwambaka walala ano umboka ake achi ale nyumba kumi. Na bibo bana ke ba nyumba kumi basi batenda nibwe bange basaidie ye wake mweke. Msawo wa abili uli msawo ewokyo bibo obafude ba numsenge babondoki. Bange bibatenda sanduku yake baome kidogo. Msawo wa asatu babilokwe bawankwabo bange basi batenda ni wange baome sanduku. Sasa tatwike kama utu mtihani pasta ubasha. Kumbe usumanya ubanda na byashi ordoni ubanda ikyo sanduku. Msawo wa asatu ama wa anachi uli ubanda luwambaka. Luwambaka mabondoki. Natenda bi.
Unachwa solomo bima onde lumbaka uchutuvuruga uililo nusutumisheleta nomangwenda ube bazalendo bae u na uru na ruhusu ebo pikiwe fimbo uloka hanyuma na shiwenda hulonge ochoto bila sanfra lumbaka nao mwanete désordre chile mango miwechi tumoba na autorité bamutuchanga hano omagutuza ubishi. Natenda nibwe naanja sasa kiserikali msawabele bawilala oililo mumube avurugo kama nto abe ayakeba amukocha mainite ma osa misanju jwete muna ya mesu mangwenda bioni ichula bichumbe imangubea ionja aya. Natenda niwe naanja kiserikali ninaungwa ninamona okyo mtu okyo kali na bati msao wa mwisho oli msawa tena nibwe muungano ya lusha bombi nekyombi yokyaulwa bo banyumba kumi bochomonana na mama marehemu, bomonana na mama marehemu kisha ibwata maje ama imwakalutu baadaye bochomonana na mama marehemu na wabivu.
Kanisa kumshuhudia ndugu yetu aliyeitwa kwa majina ya Heri Msaselwa Sango 10 Tone. Huyu ndugu sisi kama kanisa tumemtambua kuwa ni shujaa kwa lile alilojifanyia mwenyewe. Hatutasema yale ambayo yameguswa tayari na jamaa. Huyu ndugu amezaliwa pa Kabondozi tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1982. Alioa mke wake aliyeitwa Moshi Nondo. Ubatizo. Ndugu alipotusikia tukifanya matembezi kwa jamaa mbalimbali za kanisa letu, alikuwa na shauku sana ya kumkubali na kumpokea Yesu Kristo. Tulikuwa hatumjui kabisa, lakini kwa jamaa moja aliyosikia kuwa tulifika pale,